Bana, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera SSB Graphics. Leo bwana nimekutana na ndugu yangu Habiba Cholage. Watu wengi sana wanamjua kama Malkia Mweusi. Amewahi kuonekana kwenye tamthilia nyingi sana. Moja ambayo ya tamthilia ambayo ilifanya ametrend sana ni Mama Kimbo. Tapiga naye story nyingi sana kwa sababu nje ya uigizaji alishawahi kuniambia yeye ni kungwi kabisa. Namuona ametaradadi kabisa. Habari yako?
Safi, mzima wa afya.
Mzima? Naona kwa nini unapenda rangi tofauti? Kwa sababu sio mara ya kwanza kukuona hivi. Nakuona sana unasuka rangi tofauti tofauti, yani unapenda yes.
Yaani marangi rangi kwa ufupi. Mi ni mtoto wa Uswahilini, maisha yetu Uswahilini, kama hivyo umekuja nyumbani kwetu, Uswahilini ndo kwetu. Kwa hizi ni nywele sisi watoto wa Uswazi tunapenda kuzisuka. Ukiniangalia mimi ni mweusi kama lami. Hivi nikisuka nywele nyeusi nitaonekana kweli udugu? Lakini nikisuka nywele za rangi kama hizi nikipita mtu anajua Habiba Cholage yule. Yaani nywele inaanza kwanza kunitambulisha. Kwa hiyo nazipenda nywele za rangi rangi kutokana na rangi yangu mimi.
Okay.
Alafu zinanipendeza. Hata mtaani nikisuka hivyo wananiambia Habiba unapendeza sana.
Hata mimi naona.
Ila msiniige jamani. So umemwona Habiba amesuka nywele za rangi rangi ukajishongondoa na wewe kuniiga. Msuko na sura, msuko na bichwa. Nikisema bichwa si unaelewa.
Naelewa.
Kuna watu wana tabia kuwa wanaiga misuko. Angalia kichwa chako. Umemlisi babu yako, umemlisi baba yako au umemlisi shangazi zako. Si umenielewa?
Yes.
Ehe, kwa hiyo mambo ndio yako kama hivyo.
Kwa hiyo rangi nyeusi kwako haujawahi kusuka yani hata siku moja?
Nyeusi nasukaga mara chache, labda ikitokea kwenye story mwandishi akaniambia unatakiwa usuke na suka. Lakini binafsi mimi napenda kusuka marangi rangi kwa sababu ndo naona napendeza. Wewe si unaona nilivyo? Mimi ni mrembo bwana.
Tuliwahi kukuona kwa Mama Kimbo, ndo tamthilia ambayo watu wengi sana walikuwa wanakufuatilia. Nataka kujua Abdul alikupata wapi mpaka ukaingia kwenye Mama Kimbo na ukapewa character ile. Yaani alijuaje Habiba nikimpa hiki anaweza kufanya vizuri?
Yaani kiukweli Abdul Usanga mimi ameanza kunifuatilia tangu huko nyuma. Enzi hizo wananiita Pepeta kwenye TV fulani. Huko nilikuwa naigiza sana masuala ya kulia, askari. Sikuwahi kufanya masuala ya uswahilini hata siku moja. Hata mazoezini wakati nafundishwa sijawahi kufanya hivyo vitu.
Okay.
Lakini Abduli aliwahi kunitafuta na ilikuwa kwenye interview ya Zamaradi. Alikuwa na interview yake wana kazi ambao Abduli pia ndio alikuwa miongoni mwa watu ambao wanataka cast. Kwa hiyo nikaenda, nilivyoenda akaniambia maidada na jambo langu nataka uigize. Akaniambia kuna script humo unacheza kama Habiba Cholage. Kiukweli mimi nilimwambia mimi binafsi sijawahi kucheza masuala ya Uswahili. Mimi nimezoea mambo ya kulia, nimezoea masuala ya kupigana, kucheza askari, jambazi hivyo. Lakini Uswahili sijawahi kuishi, yani sijui. Akaniambia mimi humu nakuona. Yaani yawezekana msanii una kitu wewe usijijue, lakini mtu mwingine anakujua.
Akakujua, yes.
Akasema tuende kwenye hii safari na kuona mbali sana. Basi namshukuru Mungu, waze amini tumeshuti Saluni ya Mama Kimbo msimu wa kwanza. Kazi ilivyoenda, mimi ndo msanii wa kwanza ambao nilibamba. Alafu uweze amini mimi sikuwa main character mle. Mimi aliniambia Habiba, nyie ni miongoni mwa wadada ambao mtakuwa mnaenda pale saluni kwa Mama Kimbo kupiga piga umbea.
Yes.
Kwa hiyo hamna role kubwa kivile. Mle main character alikuwa ni Mama Kimbo na Kimbembe. Lakini nikasema haina shida, ngoja jambo lianze tuone nani atakuwa nani na nani atakuwa nani. Lakini namshukuru Mungu kwenye Saluni ya Mama Kimbo msimu wa kwanza mimi ndo msanii ambao niliongoza. Yaani niliwafunika mpaka main character. Ukweli uko hivyo.
Okay.
Na ukitaka kuligundua hilo, tangu nimemaliza Saluni ya Mama Kimbo mimi ndo msanii ambao naongoza kufanya kazi nyingi, naitwa kwenye kazi nyingi na jina la Habiba Cholage limebamba. Kwa hiyo Abduli alichokuwa anakisema yani ni kweli. Yaani kwamba kumbe mimi ndani yangu na Uswahili, mimi nilikuwa sijui.
Okay.
Ehe, ujue mimi ni mtu fulani ambaye najikubali, najiona ni mzuri. Kwa hiyo kupitia hiyo Abduli akaniambia unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi.
Kupitia character ambayo umepewa ya Uswahili imekubadilisha hata kwenye maisha yako sasa hivi? Kuna Uswahili ambao unaufanya ukiachana na kuigiza?
Hebu nicheke kwanza. Kifupi watu wangu wa karibu wanasema Saluni ya Mama Kimbo imeniharibu. Kwa sababu wananiambia ongea yako, tembea yako. Wanasema Saluni ya Mama Kimbo imeniharibu. Mimi niseme tu Abdul Usanga ndo atakuwa ameniharibu kwa sababu yeye ndo kaniletea jengele hili. Kwa hiyo ni kweli kumekuwa na utofauti. Kumekuwa na utofauti fulani hivi. Zamani mimi nilikuwa hata kwenda kwenye shughuli hivi kujichetua nilikuwa siwezi.
Uwezi. Okay.
Kutembea mbwembwe fulani nilikuwa siwezi.
Uwezi.
Lakini tangu nimevyoshuti Saluni ya Mama Kimbo sikufichi.
Nilivyopewa ile script niliishi. Unajua kuna msanii anapewa script anaiishi, alafu kuna mwingine anapewa script anaichukua anampa jirani akafunge maandazi, lakini mimi niliishi.
Anaishi naye.
Kwa hiyo nikajikuta ile character imenivaa. Kiukweli nimekuwa msanii nani, nimekuwa Mswahili original. Yaani sasa hivi hata nikienda kwenye mashughuli, yani mimi ndo ninacheza kuliko hata mama shughuli.
Abduli umemharibu Habiba.
Habiba Cholage.
Kwa maelezo yake. Nataka kujua utofauti wa Abduli na watu wengine kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi na sidhani kama Abduli ndio umefanya naye peke yake.
Ehe.
Kuna watu wengi umefanya naye kazi. Utofauti wa Abduli na watu wengine upoje kuanzia kwenye uandaaji wa tamthilia mpaka kwenye uhusika wa mtu fulani?
Mimi niongee tu ukweli, watazamaji muwe makini kunisikiliza, na hili ni funzo kwa maproducer wengine na madirector. Tofauti ya Abduli Usanga na watu wengine. Abduli anaandika. Wakati anaandika, mwandishi anapoandika anakuwa anamcheza yule mtu kichwani. Akishamaliza kuandika Abduli, kwa sababu mtu anaye yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye story yake. Abduli anaenda anafanya cast.
Okay.
Kwa maana anaenda kumchagua yule mtu aliyemwandika. Anaenda anamchagua, sasa wewe utakuwa hapa. Na ukikutana na script ya Abduli lazima ujione. Na akishapanga cast, wakati unaenda kuigiza lazima akuangalie, je, unampa kile anachokitaka? Akimaliza hapo editing, Abdul lazima akakague. Yule Habiba nilokuwa anamtaka ndo huyu. Lakini watu wengine, niwe tu mkweli jamani. Nikiongea maneno simaanishi mninyime kazi. Inafikia hatua tuambiane ukweli. Maproducer wengi tofauti na Abduli. Producer ameandaa kazi, si ndio? Ana bajeti yake. Mwandishi wa story anaandika story, anaishi Mlandizi. Si tumeelewana? Mwandishi wa story yuko Mlandizi. Director anaishi Sinza. Mpanga cast yuko Mbagala. Kwa hiyo kinachotokea sasa, kumbuka producer ana ndoto kwamba kuna mtu fulani anatamani siku moja kufanya naye kazi. Haiangalii story. Kwa hiyo kinachotokea sasa, producer anasema tu kazi yangu nataka nifanye na mtu fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo producer ndo anapanga cast. Kumbuka mwandishi aliandika akiwa yuko wapi? Mlandizi. Mwandishi ana jicho lake. Director yuko Mbagala. Lazima kuwe na vitu tofauti tofauti. Ndio maana kuna story unaweza ukaiona kuna mtu anaigiza, ukiangalia kabisa unaona ah, mbona hapa itakiwa akae fulani? Mbona huyu amekaa kimakosa? Ni kwamba producer ndo ana hela yake sasa, ndo mwenye kazi yake. Kaisha kuambia mimi ndoto zangu ni kufanya kazi na Habiba. Ndoto yangu ni kufanya kazi na Monalisa. Utampangia?
Nampangia.
Wakati mwandishi anamwandika yule mtu hakumuona Habiba Cholage. Si unanielewa jamani, watazamaji tuelewane. Mwandishi wakati anaandika ile story, yeye hakumuona Habiba Cholage. Si umeelewa? Yawezekana alimuona Chuchuansi. Lakini producer ana ndoto ya kufanya kazi na Habiba Cholage na ndio mwenye hela yake. Kwa hiyo anachosema tu hapa akae fulani. Lakini Abdul Usanga anaandika mwenyewe, ana cast mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwaombe tu maproducer hawa waandaaji wa filamu, wa tamthilia. Mkiwa mnaandaa kazi, tunajua kweli mna hela, ni mabosi zetu, hatukatai. Wapeni nafasi waandishi wa script wapange cast. Tena mwandishi wa script anatakiwa ashirikiane na director. Wewe producer kaa pembeni. Jamani, producer tunakujua sawa una demu mwenye hips. Ulishamtumia, umemchakaza, wewe kazi ya kumuongopea, nikiwa na kazi nitakuita, nitakuita. Sasa umepata kimkataba sehemu, njoo demu wangu ushuti hapa. Mwisho wa siku mtu yuko makaburini analia amefiwa na mume, analia kama vile yuko kwenye mahaba. Mtu yuko oh, baba, baba, kwa nini baba umeondoka? Kiuhalisia tu mtu umefiwa na baba yako mzazi, unaweza kujiuliza hivyo?
Hapana.
Ehe, sasa Abdul Usanga ataendelea kuwafunika sana. Kwa sababu anachokiandika ndicho anachokipanga. Kwa hiyo mabosi zangu nawapenda sana, jitahidini, wapeni waandishi nafasi, wapange cast wao. So unampa mtu nafasi tu kwa sababu ni mama yako mdogo, inahusu. Hatari.
Okay, Habiba, script gani ukipewa hauwezi kuifanya? Yaani kuna kitu ambacho uhusika huu mimi nikiupewa siwezi kufanya hata ikitokea mamilioni ya pesa, au kwa Habiba hii ipo tofauti?
Script ambayo mimi siwezi kuifanya hata nipewe mabilioni.
Ni script ya kuniambia nifanye ngono. Yaani script ya X. Unajua wale watu wanaocheza X wale wenyewe ni waigizaji. Ila wale wenzetu wanaigiza michezo ya kwangu kwako kweli kweli. Kwa hiyo mimi X siwezi kucheza. Hata uje na madola yako kucheza X, masuala ya kufanya mapenzi na mtu nisompenda siwezi. Lakini mengineyo mimi script yote ikija mezani ukitoa masuala ya X na ua.
Unafanya. Hata ujambazi.
Kwa sababu yani mimi ni msanii mwenye gunia langu la sanaa. Nikisema msanii mwenye gunia la sanaa ni mimi Habiba Cholage Malkia Mweusi. Dada mwenye hisia tofauti. Mimi ukinipa story yako naisoma, naangalia story inanitakaje, naipa story inachotaka. Ndio maana ujambazi mimi nacheza. Mama mjane nacheza. Uswahili nacheza. Kuna maproducer jamani wanaamini kwamba Habiba Cholage hawezi kucheza karakta tofauti na Uswahili. Niwaambie tu ukweli. Mimi nacheza karakta yoyote. Walimu wangu wenyewe walionifundisha kina Jimmy Mafufu wanajua uwezo wangu. Kuna producer mmoja alishawahi kuninyima kazi. Wamekaa kwenye hiyo table reading, wanaita table reading. Kuna director akasema jamani hapa akae Habiba Cholage. Habiba Cholage hawezi kuigiza hapa. Yule kaishazoea Uswahili, yule ni Mswahili, ni Mswahili. Yule umvishe skonkongo mweke kwenye jumba zuri ataweza. Mimi nacheza karakta yoyote tofauti na ngono. Jamani, uone kazi zenu za ngono, siwezi kushoot kazi ya ngono. Si tunaelewana?
Lakini pia hivi karibuni uliwahi kufungua Cholage Media ikihusiana kwamba unatafuta baadhi ya wasanii kwa ajili ya kuwashika mkono kama wewe ambavyo umeshika mkono, lakini kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba umeiba baadhi ya wasanii wa watu. Ili kwako unalizungumziaje?
Hao watu wanatafuta kiki kwangu. Yaani iko hivi. Mimi Habiba, mimi ni mwanamke. Nimetoka kwetu Kigoma mbali, mimi Manyema, Kigoma kutoka Gifala. Nafanya kazi za watu, natumikishwa, ni kweli wananilipa, lakini wanachonilipa si riziki nacho. Si umenielewa? Kwa hiyo nimekaa nikafikiria, mimi nina kipaji, mimi ni mwandishi, ni director mimi, na uwezo wa kufundisha mwanafunzi. Kuna wasanii wengi tu nilishawafundisha, wengine washakuwa mastaa, wakienda kufanyiwa interview wanihitaji, wanaona kama sijui nitapata kiki.
Okay.
Kwa hiyo nimeamua kufungua grupu langu kuwafundisha wasanii sanaa. Pia vile vile na kazi yangu ipo YouTube. Ukiingia ukiandika Habiba Cholage utamuona Habiba akiwa na tabasamu amevaa nguo nyeupe, dada fulani. Unajua pia ni mzuri hadi najiogopa. Kule utakutana na kazi zangu. Kuna tamthilia inaitwa Shangazi. Na hivi karibuni nipo mzigoni, kama unavyoniona umenikuta Uswahilini, niko kwenye maandalizi. Kesho naingia seti, naenda kushoot kazi yangu inaitwa Hatua. Kwa hiyo na akaunti yangu. Kwa hiyo mimi sina mbambamba. Sijataka kukaa na wasanii wasioweza kuigiza. Kwa hiyo nikagundua mtaani kuna vipaji vingi. Kuna watu wanakosa nafasi jamani, nifanyaje? Ndo nilivyoanza kutangaza, na hivi ninavyokuambia mimi nimepita mtaa kwa mtaa. Mpaka wa maboda boda nimepita. Jamani, anayejua kuigiza, anayejua kuimba aje. Kwa hiyo kile ni kikundi changu, sijaiba msanii wa mtu. Na wasanii kutoka Moshi, kutoka Kigoma, kutoka Tanga, na wasanii wa kila sampuli. Huyo anaosema mimi nimemwibia wasanii wake anatafuta kiki. Ujue mimi na kanyota kangu fulani hivi. Kwa hiyo kuna mtu kupitia Habiba Cholage anataka aende. Yaani niibe msanii wako ili nigundue ni kwa wasanii gani uliokuwa nao. Mtu unamiliki wasanii hata kuwafundisha hujui inahusu. Hebu mniache mie.
Umezungumzia kuhusiana na uridhishi na baadhi ya pesa ambazo unalipwa. Ushawahi kuigiza kwenye tamthilia ambayo kiwango cha pesa ambacho umepewa na kazi yako ambayo umeifanya ni kubwa zaidi ya kile ambacho umekipata?
Hizo ni nyingi sana. Hatuwezi tu kutaja. Yaani kiufupi iko hivi jamani, tuambieni tu kweli. Msanii anaolipwa vizuri anaonekana. Ushaelewa? Hao watu wanatunyonya sana. Ukiwaambia wanasema na wenyewe wanalipwa hela kidogo. Na kwenye tamthilia wanasema tuko wengi. Lakini mi binafsi kwa muda nimeanza kufanya sanaa, mi sanaa bado naidai. Nimeanza kufanya sanaa tangu 2006. Hebu fikiria, nimekuja kutoka kwenye sauni ya Mama Kimbo 20 ngapi hiyo? 21 sijui.
21, yes.
Kwa hiyo mimi bado naidai sanaa, pesa zangu nilizokuwa naenda na mazoezi nauli zangu, nilishaachaga kazi mimi ili nifanye sanaa, umeona? Nilishawahi kwenda kukopa manguo ili nishuti nionekane nimependeza. Kwa hiyo kifupi sanaa bado naidai. Kwa hiyo kwenye kazi ninazofanya kusema kwamba jamani ninacholipwa naridhika, mimi niwe tu mkweli. Pesa ninazolipwa bado
Ni ndogo sana.
Ni ndogo sana. Kazi tunaofanya ni kubwa lakini pesa ni ndogo. Maproducer jamani, mtufikirie.
Hemu acheni ubaili maproducer, mtufikirie. Mnatulipa pesa ndogo kweli, ifikie hatua tu tuongee ukweli. Yaani sisi tunachunda, nyie mnapendeza. Basi iwe hivi, lipeni pesa kutokana na nini? Na uwezo wa mtu alichokifanya.
Wa mtu. Okay.
Nasikia nchi za wenzetu kuna baadhi ya sini ukicheza unalipwa hela nyingi. Mimi natamani Tanzania ingekuwa hivyo. Wenzetu nasikia sini sio ya kuzaa, sini ile ya kulia sana kama zile tunazochezaga sisi, unalipwa pesa nzuri.
Nyingi. Lakini kwa Tanzania ni mnalipwa kwa pamoja, yani hela ambayo inatoka kwako wewe ndio mtu atalipwa hivyo kuhusiana na tamthilia.
Kwa Tanzania ni siri kubwa sana. Wewe unaweza ukacheza sini 50 ukalipwa hela ndogo, kuna mwenzako akacheza sini 5 akalipwa hela nyingi.
Okay. Unahisi kwa nini inakuwa hivyo?
Nimekuambia hivi, maproducer wana ndoto za watu kufanya nao kazi, sio story nataka nini, si unanielewa? Lakini mimi tu niongee ukweli. Huu mwaka huu kitaeleweka. Ndio maana nimeamua kufanya kazi zangu mwenyewe.
Mwenyewe. Okay.
Kwa sababu nikienda kwa mtu, ujue shamba la mtu unapoenda kuvuna, una uhuru nalo. Mtu atakwambia vuna maembe 5. Haya maembe 5 mimi yananitosha. Kwa hiyo nimeona nifungue akaunti yangu, Habiba Cholage, nifanye kazi zangu. Huku sasa ndo nitapata yale maokoto ninayoyataka. Kwa hiyo tukienda kule hicho unachonilipa sawa, alhamdulillah, nitafanyaje tena? Ndo ushaamua wewe bosi, mimi nani? Lakini kiukweli kwa Tanzania kulipwa pesa nyingi. Yaani kwa hapa Tanzania nikwambie tu ni tamthilia mbili ambazo ndo zinawalipa wasanii wanalipwa vizuri. Na hizo tamthilia siwezi kuzitaja maana watu wataandamana. Lakini ukweli uliopo kwa Tanzania hii tamthilia ziko hizi ndo wasanii wanalipwa vizuri.
Mbili.
Lakini hizi zingine jamani tunalipwa huku tunasikitika. Sasa tutafanyaje tena? Ndo una hela. Bosi ndo kaisha kuita kukupa hicho kibasha, utafanyaje sasa? Una jinsi. Nao wanakumiliki hizo tamthilia wanaolipa hela nzuri, wana watu wao. Unakuta huyo bosi ana machawa karibia 38. Mpaka wewe umfikie leo.
Sio leo.
Kwa hiyo jamani, hichi kitu mimi sijui yani labda serikali ije ingilie kati tusaidie.
Mhm.
Kwa sababu msanii mkubwa kama mimi Habiba Cholage, Malkia Mweusi, mpaka leo kuna vitu sijavimiliki. Wakati nimecheza matamthilia kibao. Mtu ambaye haelewi anaweza sasa kama Habiba mwenyewe anaonekana kwa tamthilia nyingi, alafu maisha yake yenyewe sasa kuna faida gani ya kufanya kazi ya sanaa? Kwa hiyo hii itaenda itawavunja nguvu hao wasanii wanaoanza.
Watu. Yes.
Wajitahidi tu jamani, waongeze, ongezeni maproducer, ongezeni jamani. Hao watu wana hizo tamthilia zao mbili, hebu igeni mifano yao.
Umezungumzia kuhusiana na kumiliki vitu. Habiba, ukimiliki vitu gani unaona hapa nimepiga hatua kwenye kazi zangu ambazo nimefanya?
Natamani kumiliki magari, niwe na nyumba hata 4. Yani niwe na nyumba 4, yani nikimaanisha nyumba 4, 3 za kupangisha, yani nawapangisha tu watu, afu nyingine naimiliki mimi. Umeona? Niwe na hata na viofisi vyangu kadhaa. Umeona? Ujue tuongee ukweli, kwa tamthilia nimezocheza nitakiwa niwe na hivyo vitu.
Okay.
Lakini mpaka saa hizi pangu pakavu tia mchuzi.
Nyumba una?
Yaani nyumba ndo tuko tunafunika funika.
Okay.
Yani ndo tunafunika funika, tunapambana kufunika funika.
Okay.
Yani kinyonge. Nikisema kinyonge si unaelewa.
Yes. Hivi karibuni kumetokea na vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Lamata. Wewe pia ni mwigizaji, kwa hiyo tunabidi tugusie hili. Lamata bwana amembadilisha mtu kwenye tamthilia yake, amemweka Lulu baada ya Mimi Mars.
Mimi.
Yes. Watu wengi sana wameona kutopendezeshwa nacho kitu ambacho kimetokea. Kwa upande wako hiki Habiba unakizungumziaje?
Yaani mimi tu niongee ukweli, hii issue nimekuwa nimeisikia sana na nilikuwa naitamani ije nisogelee. Lamata ni producer anayemkubali, director anayemkubali. Na ukifanya kazi kwa Lamata ukashinda njaa, wewe utakuwa una akili.
Okay.
Pia ni producer anaongoza kulipa vizuri. Tuwe tu, yani ana huruma yake. Sasa nikija kuzungumzia swala la Lulu na Mimi. Kwa nini Lulu anazungumziwa sana? Iko hivi. Mtu msanii anapokuwa na dharura, aidha anaumwa au mmeshindwana kimkataba, ukaamua akastop, ukaweka msanii mwingine, sio dhambi. Hata wenzetu wanafanya. Dhambi inakuja sehemu hii
Moja.
hapo. Watazamaji jamani, mimi nitaizungumzia tofauti. Msanii kustop kwenye mkataba, kuwekwa msanii mwingine sio kosa. Au msanii unapoigiza alafu ukawa na role model wako, ukawa unamkopi mtu, sio kosa. Si tumeelewana? Kosa ni kumbwanda. Yaani nikisema kumbwanda si unaelewa? Ni kwamba Lulu amekuja kukava nafasi ya Mini. Kabla hajapewa ile nafasi, kwanza alitakiwa arudi ajichekeche, aangalie sanaa sasa hivi ikoje, watu wanataka nini, natakiwa nifanyaje. Unajua sanaa zamani na sasa hivi vitu viwili tofauti, tuongee tu ukweli.
Tofauti.
Walivyokuwa wanaigiza zamani watu na sasa hivi watu wameimprove, naongea Kiingereza.
Na sasa hivi tofauti.
Kwa hiyo Lulu tunashukuru ni msanii wa zamani, ameanza kuigiza akiwa mdogo. Umeona sisi tumeanza kumuona. Sasa kuigiza kwake zamani akiwa mdogo haimaanishi kwamba ndo anaweza akawa mkali wa hisia. Kwa hiyo Lulu wakati kapewa ile nafasi, yeye alitakiwa aperform kumzidi yule aliyemkuta.
Okay.
Ni kwa mfano leo mimi nijisemee, Lamata akajichanganya. Yaani mimi nasema Lamata nakwambia producer mkubwa, director. Ikatokea kuna msanii huko aidha amekusumbua au anaumwa na matatizo ya figo, sijui nini, sijui zimefanyaje. Ukasema hii nafasi ngoja nimuite Habiba Cholage akave. Nitakacho kuja kukifanya mimi ni kuhakikisha namfunika yule aliyekuwa pale. Yaani kwa maana unafanya kwa kiwango cha juu.
Kwa hiyo Okay.
Sasa Lulu yeye alipokuja kwenye ile nafasi, Lamata yuko sawa. Lulu alipokuja kwenye ile nafasi, yeye alitakiwa aperform katika nafasi kubwa zaidi ya yule, yani amfunike.
Zaidi ya yule ambaye alikuwepo.
Angemfunika mama yangu mzazi, dini langu Muislamu, wala watu wasingelalamika, kwa nini Lulu? Kwa nini Lulu katolewa? Kwa nini imekuwaje? Watu wasingelalamika. Ila Lulu amekuja na ile sanaa yake ya zamani, si unanielewa? Lulu tunamjua tangu mtoto, ana sanaa yake fulani hivi. Sasa siku hizi watoto wanapigia njaa, watu wanapiga njaa, watu wanaua. Kwa hiyo yeye kosa alilofanya ni kuja kukaa katika nafasi ya mtu alafu eti anacheza Kifilipino. Oh, yani nikisema Kifilipino si unaelewa?
Kifilipino.
Aui njaa, yani yeye alafu Lulu hana njaa, labda kwa sababu hana njaa mwenzetu. Alitakiwa aperform amzidi yule aliyekuwepo. Kwa hiyo wakati Lamata kampa script, kwanza itakiwa akachukue clip za Mini, amwangalie anaigizaje.
Okay.
Alafu yeye akipita aende akamfunike. Kwa hiyo Lulu kaja kacheza chini ya yule. Kwa hiyo yani lawama zimekuwa ni nyingi kwa Lamata. Lamata wanamuonea yuko sawa. Sasa unataka kuamini nafasi ya Lulu nipewe mimi, alafu ndo utajua ujue.
Kwa hiyo ungefunika zaidi ambaye alikuwepo.
We unanijua unijue wewe? Maana kwenda kufanya coverage, wanaita wazungu coverage. Jamani, nimeishia darasa la pili. Kafanye kitu zaidi ya yule uliyemkuta.
Okay.
Lulu mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu. Hem, jitahidi soma script, elewa script, ishi kwenye character. Kamwangalia yule mtu alikuwa anaigizaje, kafanye zaidi yake. My dear, hii sanaa sio ya zamani. Si tuna njaa ujue. Mimi mwenyewe nakutamani hapo ulipo.
Okay, tukiachana na mambo ya uigizaji, Habiba Cholage pia ni kungwi. Nishawahi kuona kwenye kazi baadhi ambazo umewahi kuzifanya ukizungumzia kuhusiana na ukungwi. Kwanza nataka nijue upo kwenye ndoa kabla tujaingia kwenye ukungwi wako ambao unazungumzia.
Mimi nipo kwenye ndoa na miaka 10 sasa.
Okay.
Na ili ukamilike kungwi kamili, lazima uwe kwenye ndoa, uwe umeoga maji ya ndoa. Lakini watoto wa siku hizi wanakurupuka tu. Akishasifiwa na bwana wake una katika viuno vizuri, basi anajiona yeye ni kungwi. Pointi ya kwanza, kungwi lazima uwe umepita kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Okay. Na una watoto?
Na watoto wawili na mabinti zangu wawili, Fatma na Sofia.
Uliwahi kuzungumza mabinti wengi sasa hivi hawajui maana ya ndoa. Yaani kuna watu wanaingia kwenye ndoa hawajui maana yake nini. Mimi kwanza mwenyewe sijui. Nataka nijue ndoa ni nini? Yaani wewe mtu akikwambia ndoa kama kungwi unamuelezeaje?
Kwanza ndoa ni heshima. Sawa, ndoa ni heshima. Mwanamke unapokuwa kwenye ndoa unatakiwa uwe na heshima, uwe msikivu, uwe mbunifu, uwe mtulivu, uwe mvumilivu. Hizo ndo sifa za mwanamke akiwa kwenye ndoa anatakiwa kufanyaje?
Kuzifanya.
Kuzifanya.
Na kwa nini ulizungumza wanawake wengi hawajui maana ya ndoa? Kuna vitu ambavyo wanavifanya wanaenda nyuma na tofauti na ndoa.
Ehe. Kwani uvumilivu mtihani, Kwenye nidhamu mtihani. Unajua kuna mtu anaamka asubuhi hamsalimii hata mume wake. Mume anatakiwa asalimiwe asubuhi. Yaani ukiamka asubuhi unamwamsha mume huku unamkanda.
Okay.
Akiamka unamwambia mume wangu salamu aleikum. Kama nilizezeli napenda shikamoo, mwambie mume wangu shikamoo. Ukimaliza hapo mkande kande, mpe cha asubuhi cha kumchangamsha. Wewe unaenda kumwandaa, jamani, mtoto wa kike umeolewa kwenye ndoa. Unaamka asubuhi unaenda kumwandalia mume maji asubuhi. Hujamshtua jasho, wewe una akili una wazimu. Lazima umsalimie, umpe kwanza kimoja ashtue, akishashtua unamwambia mume wangu karibu maji. Sasa watoto wa siku hizi hawana hizo. Akiamka tu asubuhi yuko tena, yani 11 mtu yuko WhatsApp.
Yupo na simu.
Wewe ukitaka kuamini, wewe una marafiki zako hadi wengine wenye ndoa. Saa 11 ingia WhatsApp utakuta uko online. Sasa mwanamke umeolewa, saa 11 uko online. Hayo mayai ya mzee unayachezea saa ngapi? Kama mnawapa shida wazee wa watu siku hizi, wanaume wamekuwa na msongo wa mawazo. Wanashindwa kujituma kwenye kazi kwa sababu wanaondoka wakiwa na ganzi. Kwa hiyo watu hawajui maana ya ndoa. Ndio maana wako juu juu. Unakuta kuna kiuno cha mwanamke wa ndoa, afu kuna kiuno cha mwanamke ambaye hajaolewa. Hapo tuelewane watoto wa 2000. Kuna kiuno cha mwanamke mwenye ndoa yake mjini. Hao watu wanakatikaga taratibu. Unajua vile viuno vya kuminyia ndani wewe? Ndio viuno hivyo unatakiwa mtoto wa kike ukatike wapi? Kwenye ndoa yako. Ukiwa mtaani uko na mashoga zako, kwenye ngoma kule kuna viuno vyake. Na ukitaka kuamini, wewe kama una marafiki wa kiume nenda kwa waulize. Atakwambia akitoka nje kuna namna mwanamke wake anavyomkatikia na akiingia naye kuna namna mwanamke anamkatikia. Sasa mtoto wa kike yuko kwenye ndoa, macho juu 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 juu. Akifika ndani tena kampalamia mwanaume kama chui. Anaenda mkatikia mwanaume viuno vya haraka haraka. Jamani, kitu gani mtakuja kuwavunja hawa watu? Ndio maana wanaume sasa hivi wanaumwa viuno. Yaani ni wanawake ndio wanasababisha. Hawaandai, hawana maandalizi. Mtu anakurupuka. Kisa aliona singeli inacheza hivi, yeye anaenda kukatika viuno vya singeli. Alikwambia kwa ndoa anaenda kukatika viuno vya singeli nani? Hebu acheni watoto wa 2000.
Kwenye kazi yako ya ukungu ushawahi kumfunda mtu na akaachika? Yaani kwenye kazi yako wewe uliletewa mtu, haijawahi kutokea?
Hajawahi. Hajawahi. Tena mimi kesi nyingi ninazipata ni za wanawake ambao wameachwa. Unajua kuna ile unaachwa, sio unaachwa kwa talaka, unaambiwa tu, nenda kwanza kapumzika kwa mama yako. Mimi nitakufuata. Hao ndo unakutana nao wengi. Nakaa chini namfundisha mahaba, namfundisha namna ya kuongea na mwanaume, namna ya kusoma hisia za mwanaume. Unajua mwanaume lazima umsome hisia zake. Hakuna watu wagumu wenye hisia ngumu kama wanaume. Mwanaume akikasirika anakuwa na hisia ngumu. Hata umpulize masikio akuelewi. Kwa ili uanze kumtengeneza saikolojia yake, kuna mbinu, namfundisha mbinu, atakiwa ongeaje na mwanaume, atakiwa ongea avaaje. Kuna vazi la kuomba bao. Wewe unajua vazi la kuomba bao wewe? Wewe unaomba bao afu umelala na jumpsuit. Alafu jamani, watoto wa kike, hii tabia kuaga mnalala na nguo za kulalia mmezitoa wapi jamani? Watu wa Kariakoo mnisamee. Maanake maduka mengi siku hizi mna nguo za kulalia. Watoto wa kike eti kuna pajama, mnaita pajama, suruali na shati.
Pajama.
Mke wa mtu hataki kulala na nguo. Ili mzee baba anapotaka kunawa anawe muda wote. Lakini unalala na skini jamani. Tena hichi kipindi cha mvua ndo wanajifanya wanaenda wananua na masweta. Unapanda kitandani na sweta, mtoto wa kike una akili wewe? Kama mvua inanyesha baridi, si ndio wakati mzuri wa kujigijigi? Tena kipindi cha mvua, hata kama uwaga mnaenda raundi mbili, mwanaume anafungua ukurasa, mnaweza mkaenda 4, 5, 6. Yaani vitu vinakuja tu. Watoto wa kike kabla mjaingia kwenye ndoa, njooni hapa niwape mbinu. Niwapeni utofauti wa viuno vya ndoa na viuno vya nje. Kuna viuno pia vya kuombea kodi.
Uliwahi kuzungumza pia kuhusiana na watu wengi sana wanaingia kwenye ndoa sio tu kwa mapenzi, kuna watu ambao wanaenda kwa ajili ya pesa. Na uliwahi kuzungumza kwamba kwako mtu akitaka kuja kabla ya ndoa kuingia anatakiwa kuambia kwamba mimi naenda pale kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya hivi.
Kwa ajili gani?
Ushawahi kuhusiana na mtu kama huyo?
Wako wengi. Unakuta ana bwana ana hela nyingi. Mwanaume anaonga jamani. Mwanaume jamani anahudumia familia, anaona huyu nikiolewa naye naenda kutoboa kimaisha. Kwa hiyo anaenda kuolewa. Anachokifuata pale ni pesa, sio mapenzi.
Sio mapenzi.
Lakini kuna muda wa ndani, yani ukishaolewa wewe ndani lazima unyukwe pale kitandani. Sasa hakuna kitu kigumu, nikwambie kipenzi changu, hakuna kitu kigumu kufanya mapenzi na mwanaume usiompenda. Usiombe. Usiombe. Akikukisi unahisi yani si unajisikiaje? Mama akitaka kukula denda unamuona kama zombi.
Yaani mwanaume uko naye ndani, kila ukimvuta shalkani ukambandika pale inakosekana ile ladha. Kwa hiyo unajikuta unafanya mapenzi huku umekunja sura. Ndio maana watoto wengi siku hizi unakuta mtu alikuwa kwao mzuri, akiolewa sura inachunda. Wewe unafikiri kwa nini ile sura ina nani? Aliolewa kwa ajili ya tamaa. Kinachotokea akiingia ndani kwenye mahaba, badala ya tabasamu, mume wangu asante. Asante mume wangu, anakuwa yuko. Yaani muone anaomba mbwa wewe maliza uondoke sitaki kukuona. Sasa jamaa kisha maliza vile vitu vikishatokaga, mama li mtu kama ulipende unahisi kinyaa na unatamani ulikabe. Watoto wa kike ingieni kwenye mapenzi. Ingieni kwenye ndoa kwa upendo, msiingie kwa ajili ya pesa jamani. Wewe ukitaka kuamini hata hawa dada wanaodanga hawa hawatokagi nani zile uteute hawatoki. Kwa sababu yeye kaishaingia ndani mama, kavunga kichupi chake mama, katoa kisidilia mama, anawaza maokoto huko. Mwendo huu anawaza maokoto huku. Hivi unapataje hizo nani? Ndio mate yanatumika sana. Na endeleeni kutumia hayo mate mje mpate fungus. Alafu baadaye mkishindwa kuzaa mnaanza kusema oh, kuna vitu tunaletewa Tanzania kwetu, uzazi umekuwa shida, uzazi umekuwa shida, mnautengeneza nyie. Na siku hizi watu wanaweka vidude huko. Watoto wa kike msiweke vidude. Mwanamke mtoto wa kike mmoja una mabwana 7. Alafu hao mabwana kila mtu ana kina chake. Hivi nikisema kina mnanielewa? Kuna mwenye punda mama, kuna mwenye farasi mama, kuna mwenye sungura mama. Aya wote wakisha kupitia mama, huko chini panakuwa ha. Sasa mwisho wa siku ukienda kwa mtu anasema wewe vipi Ashura inakuwaje inakuwaje? Mnaenda kununua vitu vyenu huko, mnajua mnaponunua mnaenda kupachika. Eti natengeneza uke. Tengeneza uke wewe. Uke unatengeneza kwa vidude. Uke unatengeneza kwa mbinu. Umeweza kufanya mapenzi na mpenzi wako. Ingia bafuni, chuchumaji, kamue, jisafishe, tengeneza reception. Hivi nikisema reception naiogopa serikali jamani, na mambo mengi sana ya kufanya, na mambo mengi ya kusema. Watu nitafuteni binafsi. Hivi ni vyombo vya habari. Msije mkanifanya jamani nikafungiwa mimi Habiba Cholage. Wakasema Habiba Cholage Malkia Mweusi kuanzia leo hatumtaki tena kwenye tamthilia. Mtaniua na njaa jamani.
Nataka kujua tabia tatu za wanawake wa Uswahilini kwa sababu ushakaa kwenye sehemu ya Uswahilini na unasema Uswahili sasa hivi umekuvaa kwenye mwili wako. Nataka kujua tabia tatu za wanawake wa Uswahilini.
Tabia zao. Kwanza wanawake wa Uswahilini ni wabishi. Wanaongea sana. Alafu wanakula kula ovyo. Penda sana kula. Hawana kula kwa ratiba. Unajua wenzetu huko Masaki wapi wapi, mtu anakula asubuhi, mchana, jioni. Lakini watoto wa Uswahilini akipiga kona kuna viazi vimiguu vya kuku anakula. Akienda huku si kuna hichi anakula. Akienda huku, ndio maana watoto wengi wa Uswahilini wengi wana vitumbo tumbo vikubwa. Lakini sifa ya tatu ya watoto wa Uswahilini wanajua mapenzi sana. Niwe tu mkweli. Wanajua mapenzi kuliko watoto wa Ushuani. Na wenyewe wanasema wao ni watoto wa kienyeji.
Okay.
Na hata hizo mashine zao zinalaza kuliko wao watoto wa Mikocheni. Kwa sababu wao wana ile natural. Unaita wewe unajua natural. Muda wote anaanza ile miguu ya kuku, aende kwa Asumani, ampe hela ya kijola, amkatikie miuno, maisha mengine aende. Lakini watoto wa Masaki wameweka mikucha. Anakuambia atasafisha uke kwa kuweka vidude gani sijui. Lakini watoto wa Uswahilini alafu ni wavumilivu kwenye ndoa jamani. Kwa sababu watoto wengi wa Uswahilini wanapitia maisha magumu. Kwa akipata mwanaume anamuhemelea, nikisema kuhemea sio mnaelewa. Anamnunulia vijola vinajaa kabatini, anatulia. Lakini asili yetu sisi tuna midomo. Kuonewa hatutaki. Kuchambwa sio shida zetu. Yaani mtu akuchamba unamwangalia Lakini mtoto wa Mikocheni unaweza ukamchamba na kwambia, "Yeah, are you crazy?" Huko hatuna hizo. Unanichamba na kukamata na kupiga vichwa, tunapeleka na polisi, tukifika kule tunaelezea kesi, tunawekwa ndani, tukitoka hapo mambo yameisha. Lakini sifa kuu ya watoto wa Uswahilini wanajua mapenzi na wanaladha. Mimi nakaa sana kijiweni. Na ndio maana wanaongoza kuolewa.
Okay.
Ndoa nyingi zinapatikana Uswahilini. Vigoma vya Uruguay kila mara. Wewe chunguza, fanya tafiti yako. Ndoa nyingi zinapatikana Uswahilini. Hao watoto wa Ushuani, Masaki, Sinza wapi waolewa wapi? Subutu.
Habiba, lolote la kuambia mashabiki zako kupitia kamera za Manara TV?
Mimi nachopenda kuambia mashabiki zangu, kwanza nawapenda.
Nawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia kwa sababu nyinyi ndo mabosi zangu. Sio, umeelewa? Mkienda pale kwenye hizo kazi ninazofanya, mkagonga nani comment pale mkasema huyu dada hatumuelewi, maana yake mimi sipati kazi. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania wenzangu kwa kunipenda, kwa kuendelea kunisupport. Jambo ambalo naweza kuambia la msingi, maana hii Manara TV ni TV kubwa. Manara ni boss, boss kama boss, boss mwenye nyota yake, ukitembea naye lazima ung'are. Hatari. Jamani, nimefungua akaunti yangu ya YouTube. Unaandika Habiba Cholage. Pale kuna tamthilia zangu jamani, ziko pale. Naomba muingie, msubscribe, mkomenti, mnisapoti, producer mpya. Nami natamani baadaye kuwa kama Lamata, ili nikichukua mtu, nikibandika mtu, mtu akija pale amzidi mtu, si tunaelewana? Nawapenda sana Tanzania.
Bana, shukrani sana. Bana, huyu alikuwa Habiba Cholage, watu wengi sana wanamjua kama Malkia Mweusi. Nadhani umesikia vitu vingi sana amezungumza kuhusiana na maisha yake, lakini kazi zake ambazo amewahi kuzifanya. Ukiachana na hilo pia amezungumzia kazi yake ya pili ambayo ni Kungwi. Nadhani umesikia vitu vingi amevizungumza. Ukimtaka unaweza kumtafuta mwenyewe. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera SSB Graphics ambaye amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Bye, mpaka wakati mwingine.